Tarehe 2 Juni, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya watakatifu Marcelino na Petro wafiadini. Marcelino alikuwa padre kule Roma wakati wa madhulumu ya Kaisari Dioklesiani, na Petro alikuwa Mkristo mwenye kipawa cha kutoa mapepo. Hawa walikamatwa na kutupwa gerezani kwa sababu ya imani yao. Wakiwa mle gerezani, waliimarisha imani ya wafungwa wenzao na wakafanikiwa kuwaongoa wafungwa wengine, kati yao wakiwa Artemius na mke wake na binti yao. Marcelino na Petro walikatwa vichwa, waliwazika mahali ambapo walidhani Wakristo wasingelipata miili yao. Hata hivyo, siri ilijulikana kupitia mojawapo wa wauaji ambaye aliongoka na kuwa Mkristo. Wanawake wawili wacha Mungu, Lucilla na Firmina, walichukua miili yao na kuificha katika kaburi ya Tiburtius. Kaisari Konstantino alijenga kanisa juu ya kaburi walimokuwa wamezikwa kwa heshima yao. Baadaye alikuja kumzika mama yake Mtakatifu Helena mahali pale. Watakatifu hawa wanatajwa katika sala ya kwanza ya Ekaristi. Na habari za kifo chao cha wafia dini hawa waliouawa wakati wa madhulumu ya Wakristo yaliyofanywa na Kaisari Dioklesiano ziliandikwa na Papa Damus, ambaye yeye naye alizipata kwa yule aliyehusika na kifo chao, ambaye aliongoka na kuwa Mkristo. Mama Kanisa anatukumbusha kuwa tukitaka kuokoka roho zetu, tusifuate ufalme wa Mungu kwa nguvu. Ufalme wa Mungu unashambuliwa vikali. Watu wabaya wanataka kuunyakua kwa nguvu. Yeyote asiyetumia nguvu dhidi ya ufalme wa Mungu ataokoka, maana ufalme huu unahusu uadilifu, haki na mapendo. Enyi watakatifu Marcelino na Petro wafia dini, mtuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.